County, uende kwa hospitali ya mission, uende kwa hospitali ya private.
Hey guys, don't try to swipe up this video kwa mara nyingine tena. Nataka nikupeleke tu moja kwa moja uweze kuamini huwa nakwambia ukweli kwa kila video yangu. Unajua niliwaambia kuna zile places, every county kuna zile places rais kama hajatoa shilingi lazima atakataliwa, lazima atafukuzwa, lazima watamboycott. Believe me now guys. Unajua William Ruto alikuwa anatua upande wa Ukambani siku 5 vizuri sana. Na kwa hizo siku nikakwambia siku tu mbili ambazo Rais William Ruto alipokelewa vizuri. Siku ya kwanza na siku ya tatu. But siku ya pili, siku ya nne na siku ya tano rais amefanywa mambo pale. Na kumbe guys, chenye ilifanya Rais William Ruto akapokelewa vizuri, nataka nikuonyeshe kwa hii video. Ensure umelike video na nasema thanks for your great support. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please nawaomba tu kwa mioyo mikunjufu, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia moja tena kubwa zaidi. Unaona guys, nilikwambia kuna wale wabunge huwa wanatangulia kwenda na do, na kuna wale wabunge huwa wana make sure kama ile place William Ruto atafukuzwa ama watu wata boycott event yake, then wanakimbianga ku collect buses. Wanaenda kuleta more than 600 buses ili waanze kuleta wananchi from different constituency to the targeted constituency. Lazima tu watoe wananchi kwa ile constituency ambayo ilionekana ya kwamba it's like rais anapendwa hiyo place, ili waletwe mahali ambapo unajua pale mnakutana na mtu paka unasema huyu ni nani? Huyu anakuanga kweli hapo constituency ama ile ward, huyu ni nani? Huyu jamaa anakuanga hapa kweli? But ukiangalia, ukifuatilia vizuri, utakuja kuona kwamba kuna mahali buses zimeshatua na hao watu wameshukia pale na wanakuja kwa hiyo mkutano ya Rais William Samoei Arap Ruto. For example, angalia hapa.
Hizo ni mabuses. Na ukiangalia kuna pale foleni ya wananchi wanapeanwa do kitu kama 200 ama 500 ili wa attend hiyo event kwa wingi. Unapewa 200 na unaingia ndani ya bus.
unachomoka. Unaingia, unapewa 200, unaingia kwa basi unachomoka. 500 inalingana pia sometimes unajua mkinegotiate vizuri mnaweza kula mpaka 1000 ili muende muattend event ya rais. Na unaona, I don't know William Ruto atatumia mbinu gani kuwin support ya Wakenya kwa mara nyingine 2027. It will be very very difficult. Juu kama ni saizi ameanza tayari kutumia do, kutumia magari, kutumia buses kubeba wananchi. Unaona, jamaa anaweza kuwa anatolewa hapa anaenda mahali kwengine, anatoka hapo anaenda kwengine, so anazunguka. Ikifika jioni amelipwa 500 ama 1000, unaona, then anarudishwa na hiyo the same same bus. You can just imagine how President William Ruto is trying to play with our minds. So that mkiangalia zile picha utakuja kuona kwamba walikuwa watu wengi sana, crowd ilikuwa juu, rais alikuwa amemobilize ama rais amependwa na wananchi. Unaona guys, so things are not good at all. Last story of the day, Rigathi Gachagua amepaste strategies, and I think hizi strategies za Rigathi Gachagua zitakuja kuwork even 2027. Na hivyo ndo William Ruto alisaidiwa na Rigathi Gachagua akapita 2022. Rigathi Gachagua alikuwa na strategy za wananchi kwenda kupiga kura upande wa Mount Kenya. Sikiza.
Mimi nataka kuuliza nyinyi, mtatoka asubuhi kupiga kura mapema saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sasa hapa mlimani, nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Mimi kama kiongozi wenu nimekuja hapa kusaidia nyinyi. Kuanzia leo nitakaa hapa Mbeere North mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Harambee! Harambee! Na kura itakuwa namna hii. Karinda anataka wakiwa na Ruku watume wakora kutoka Nairobi, kutoka Kisii na kutoka Teso pahali ameolewa. Tunataka kutangaza tukiwa hapa Mbeere North, siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere North mpaka uchaguzi upigwe. Harambee! Mimi nataka kuwatangaza, na hii ni amri yangu kama kiongozi wenu. Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Vijana wote kuanzia mwaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Wamama wale wako na mtoto moja wawili, wale wachanga, waingie kwa laini saa 10, wafunge laini. Wazee na wamama wote waingie saa 11. Vijana wote ikifunguliwa kituo, our young men between the age of 13 to 35 ndio watapiga kura ya kwanza. Wakishamaliza kupiga kura, walinde wazee na wamama wapige kura yao. Neguo, neguo. Alafu vijana wote between the age of 18 to 35 wabaki nje ya polling station mpaka jioni wakichunga kura ya Newton Karish. Kiongozi ameongea hajaongea? Ni amri si amri? Mtatii amri ya kiongozi wenu? Mtashindwa kulinda kura yenu? Imwana cia Mbeere mwekuo? Nĩ mũkũgitĩra kura? Nĩ mũkũgitĩra kura? Nĩ mũgaikara gĩtuo-inĩ mũgitĩra kura cianyu? Na gũkũ Mbeere North gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa gũkũ ũrenda gũkonekana gũkũ. Gũkũ andũ arĩa marendekana mũthenya wa gĩthurano nĩ andũ a Mbeere North, tũrani twa gũikithia kura na presiding officer na athigari, hata machief wapige kura waende nyumbani, si ndio? Namba 2, vijana, ninaambiwa nyinyi Ruku amepanga anunue vitambulisho yenu shilingi 2000. Hakuna kijana asiuze kitambulisho.
Si ndio? Neguo. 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 Finally ndio nimalize nipatie mzee wetu Lenny Kivuti. Hii uchaguzi ni kati ya Kasongo na Karida pande moja na
Hawezi kuuziwa uoga. Si alikuja hapa Kindiki akaja hapa akaanza kusema fanya sifanya, fire si fire. Karish akamjibu. Mpigie makofi kwa kujibu Kindiki huyu. Yule deputy president wa Kenya alimchagua ni anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Huyo Kindiki ni wa Ruto. Na kuna maneno ni nitakaye tutu, lakini asiingilie mambo hiyo ya kukimbizana na mtu anaitwa Ruto. Juzi ametoka amekaa Kitui siku nne. Siku nne Kitui. Na kila siku watu wanaletwa, nadhani wengine walitolewa karibu hapa Siakago sijui, wakapelekwa, wakifika wanapatiwa 3,000, 3,000, 3,000. Sasa ikiwa hapa mnapatiwa 200, vile Mheshimiwa Karish amesema, mwakija hapa ambie Kalonzo amesema ile mlikuwa mnapeana Kitui imebaki 3,000, kutoa 200 ni ngapi? 2,800. Wakija hapo ambie Kalonzo amesema leta balance. Wangapi watawaitisha? Kwa hivyo namuuliza ndugu yangu Riggy asifunge soko leo. Ifungwe Jumatano ijayo. Ndio hao watu wadai balance yao ya shilingi 2,800. Mtafanya hivyo? Alafu akimaliza mwambie one, mwambie harambee, harambee. Kwa hivyo msiwe muziwe uoga. Hata polisi mnaona wakitumwa hapa wenyewe wana shida nyingi sana. Wao wenyewe wana shida nyingi sana. Hata sisi tuko tayari kuwasaidia. Tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya watakamatwa, watapelekwa mahakama. Tumesema hiyo kazi ni ya JB Muturi. Kwa hivyo mimi nawaheshimu JB na ndugu yangu Lenny Kivuti. Nyinyi mmeonyesha kweli huu mshikamano wa Lenny na JB. Hiyo peke yake ni ushindi mzuri. Tuwapigie makofi hawa. Na tutashikamana zote hapa pamoja na wenzetu kutoka Meru. Unajua ilikuwa mkoa yetu, eh? Mnajua hiyo mkoa East Africa, Eastern Province, si ni kweli? Si makao yetu ni Embu. Hata nikitoka Sekuru nilikuwa nakuja Embu hapa. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Ni jamii moja. Na kwa hivyo tuwaambia kumekucha, na Ruto ana budi ili asalimu amri. Alikuwa akidhani akaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Ndugu yetu Raila alipoaga, akaenda akasema sasa Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wamehama wote. Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karish. Hivi tunavyozungumza, Karish is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karish. Mimi nataka niwape ahadi. Mnataka niwape ahadi? Ahadi moja ya jirani. Nyinyi kusema kweli, mkichagua Karish tarehe 27, tuchukue 28, Karish ni mjumbe wa Mbeere North. Ile furaha itaingia sio Mbeere peke yake, Kenya nzima. Ile itaingia Kenya nzima. Sisi ndugu zangu hao wanataka niwafunge mkono. Tutakuja hapa, tuue hapa, tuchenje mbuzi na gamia, sio gamia, ng'ombe. Si mliona juzi tumpeleka ng'ombe huko kwa Wajaluo. Ruto alisema mimi ni mtu wa ndengu, sijui kulisha ng'ombe. Amestaajabu. Tumekusanya ng'ombe ama tukatafuta ng'ombe zetu tukapelekea wenzetu kutoka Luo Nyanza, kusema nyinyi msidanganywe na huyu Kasongo. Mimi nawaahidi tutakuja hapa sherehe kubwa ya kusherehekea ushindi wa Mheshimiwa Karish.
Na siku hiyo tutakuwa na sikukuu kubwa. Wangapi wanasema tutakaribisheni tuchukue sikukuu hiyo kubwa hiyo? Lakini lazima mchunge kura. Chungeni kura. Tunasikia huyo Kasongo anaambia watu lazima hii kiti achukue. Na sisi.